Wanadamu tumeumbiwa maisha yetu, kila mtu ana historia yake katika maisha yake. Pengine mimi katika maisha yangu, makuzi yangu, nilikuwa na makuzi mabaya, nilikuwa na historia chafu mbaya, mtoto jeuri, tukutu, mama ya stori mtaa mzima nasumbua watu. Mwingine historia yake labda anakuwa handsome, lakini mwisho wa siku mama anabadilisha utafikiri nguo. Mwingine bada jizi, mama asimuone mtu napocheki mama kwa mkwapua, basi ili mradi tuta fulani kila kukicha. Sasa inafikia hatua pia kuna mapenzi yameumbwa ndani yake katika maisha ya mwanadamu. Je, unaweza kuanzisha mahusiano na mtu mwenye historia ya uhalifu? Jitu lilikuwa jambazi mama, mama jizi, mama na mingeuso mzima. Ushampenda, unaweza kuwa naye katika mahusiano? Eti shoga yangu.
Ah, kama mwenzangu, kwani kuna nini kilichotokea? Kwani kuna nini?
Kuna nini kitu hivi? Ndio mapenzi.
Mpaka mapenzi yakakufanya uanze kutaka kutoka na mtu wa namna hiyo. Lakini ni mapenzi at the end of the day. Mimi naona ni mapenzi. Mtu yoyote ambaye yuko katika hiyo situation hauwezi kujua kapitia nini. Labda unajua kuna second chance. Sometimes unaweza kumpenda mtu au unaweza kumbadilisha mtu. Mimi kila siku yani nilikuwa na rafiki zangu yani ambayo labda wanaweza kuwa wana matatizo fulani. My mom always told me usiwatenge. Hata kama watu wengine wanawatenga, wewe kaa nao karibu, unaweza kuwabadilisha. Wewe mlete, oh huyu anatoroka sana nyumbani kwao. Sio kwamba mimi nilikuwa sifanyi hivyo, lakini unajua kuna mtoto mwingine yani anafanya ile makusudi mpaka mzazi, unajua sisi tulikuwa tunatoroka lakini tunawaficha mpaka sasa hizi mama ndo anakuja kujua, ah, Dela alikuwa anatoroka. Lakini wenyewe walikuwa wanafanya so obvious, yani mpaka ile wamama wanajua ile wanaumiza wazazi nini. Kwa hiyo mamangu alikuwa ananiambia walete tuwaombee, tufanye yani tuwa counsel, tujue kitu gani kinachoendelea katika maisha yao, kwa sababu labda kuna kitu wanapitia ndo kinachowafanya wa lead kwenye. Kwa hiyo usimjaji mtu kwa kitu anachokifanya. Ukute mtu ni mwema sana, yani roho yake ni nzuri, lakini kuna kitu kimemkwaza afanye hivyo. Umeelewa eh? Sawa, hauwezi kusema kwamba dhambi ya mtu, let's say huyu mtu ni mhalifu ndio yani apashi kupata nanili nini hukumu yake. Hapana, kila mtu atapata hukumu yake, na hukumu yake akishai serve ana deserve a second chance. Yani kwamba huyu mtu akisha tekeleza hukumu lake kwamba kafungwa, kachapwa, kafokewa, hiyo hukumu yake Mwenyezi Mungu atamhukumu pia mwenyewe. That's enough. Wewe sio lazima uende kama binadamu uanze kwanza sijui ni nini.
Kwa hiyo in short unaweza kuanzisha mahusiano na mtu ambaye alikuwa
Good to Good to go.
But you know, it's very tricky.
Good to go. It depends.
It's very tricky, guys. The reason why tunaongelea hii ni kwa sababu ya Nicki Minaj sasa hivi ana mahusiano, inasemekana na mahusiano na mwanaume ambaye alibaka zamani miaka ya 90 huko, mtoto wa miaka 16, ni convicted felony kwa Kiingereza wanasema, yani alishtakiwa akafungwa, ametoka, miaka yake amesha serve, ametoka, sasa hivi yuko kwenye mahusiano na Nicki Minaj. Sasa Babs hawa wa mashabiki wa Nicki Minaj yani ni wame cause chaos kwa sababu hawakubali kwa nini Nicki Minaj date mtu ambaye ana historia ya kubaka. Na hapo ukiangalia Nicki Minaj ana kaka yake ambaye sasa hivi bado ana kesi ya kubaka pia mtoto mdogo underage.
Huyo huyo Nicki Minaj.
Huyo huyo Nicki Minaj. Kwa hiyo kaka yake, kwa hiyo wameunganisha vyote kwamba wewe kaka yako ana kesi ya kubaka, alafu wewe sasa hivi una date mtu ambaye
Ana kesi eh.
alishawahi kubaka.
alishawahi kubaka na akafungwa na akaserve, kwa hiyo ametoka sasa hivi. So Nicki anasema hivi, jamani, huyu mtu ni zamani, hamna mtu mtakatifu. Unaona, nyie kama mna dunia yenu ya watakatifu, kaeni dunia yenu ya watakatifu, mimi nitaishi dunia yangu ambayo watu wanafanya makosa wanasamehewa. Sasa basi tuseme in real life, sawa, umekutana na kijana wako hapo, umempenda, yuko vizuri na nini, alafu baadaye unakuja kujua, labda baadaye tayari mko kwenye mahusiano, unakuja kugundua huyu zamani alikuwaga jambazi, yani jambazi yule wa kuingia nyumba za watu na mabunduki
Ndio, anaweza kuwa
Najua Fatuma.
na nini, anaua na nini.
kabadilisha maisha yake. Wewe hujawahi kuona pastors wanabadilisha maisha yao, maisha ya pastor ana sorry.
I know that part. Dela, nilikuwa sijamaliza. Sawa. Una find out kwamba huyu mtu zamani alikuwaga jambazi, nini anaiba na nini na nini, lakini sasa hivi hana hayo mambo. Sasa kwa wewe, kwa binadamu kawaida lazima ushtuke.
Uanze kushtuka.
Lazima ushtuke like okay, mimi niko na huyu mtu ambaye aliwahi kuwa jambazi, au labda huyu mtu ambaye aliwahi kuua watu zamani, labda akafungwa au what not, ameserve labda ametoka what not. Yani Kiubinadamu kusema kweli inashtua kidogo, lakini ni mapenzi unajua, sometimes so unakuwa conflicted kidogo, like okay, atakuja kunibadilikia.
Ndio.
Kabla sijaingia kwenye kipindi nilikuwa naangalia report zilikuwa zinasema mke wa was it Escobar? Ni mke wa Escobar alikuwa anasema kwamba katika maisha yao yote ya ndoa, sawa, hajawahi, kati ya Escobar au El Chapo mmoja wao, mke wake anasema katika maisha yao yote ya ndoa hakuwahi kudhani kwamba mme wake ni drug lord.
El Chapo.
Umeelewa? Ni mtu ambaye anauza madawa kulevya, hiyo ni El Chapo.
Ndio.
Mke wake anasema hivyo, na walikuwa kwenye ndoa.
Maskini.
Anasema alikuwa jui hayo mambo, lakini anaishi na mtu kwenye ndoa na they have kids.
Hajui.
Alafu kumbe huku ana double life nyingine. Kwa hiyo baadaye mpaka El Chapo amekuja kukamatwa, amewekwa jela, ndio baadaye anakuja, oh, kumbe mume wangu ni mtu hatari ambaye alikuwa anatafutwa, unajua na nini nini. Kwa hiyo
Sasa wewe kama wewe Boke sasa, uko tayari kuanzisha mahusiano ya aina hiyo binafsi?
kwa kweli mwanne sijui, sijawahi, siwezi kusema.